Leo wawe na nafasi ya kumsajili mchezaji na awe wa kwao, alafu atoe tu kauli kwamba mchezaji akiomba radhi basi wao wanamwachia. Kiukweli nafikirisha, ni kitu ambacho kinaonyesha tu kwamba Yanga wamejua hawana uhalali na mchezaji, labda wanatafuta sehemu ya kutoka kwa ajili ya kujadili hicho kitu. Umehoji kuhusu uhalali wa mchezaji, si ndio? Kwenye uhalali wa mchezaji, taarifa nilizonazo za kikachero ni kwamba Yanga ndio ilikuwa timu ya kwanza kuongea na mchezaji Yusuf Kagoma, na hii ni baada ya mlezi alikuwa anamlea anamiliki Yusuf Kagoma, Daktari Mwigulu Nchemba ambaye alikuwa mlezi wa klabu ya Singida kuposti ile posti yake kwenye Instagram kwamba anafahamu ilisakata vizuri. Sasa ile timu ya Singida ilivyoachana, kuna baadhi ya wachezaji walienda Ihefu, kuna wachezaji wengine walibaki. Sasa yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao walibaki baada ya kuwa na mkataba na Fountain Gate. Sasa pale mlezi aliofa huyu mchezaji aende Yanga, Yusuf Kagoma. Yanga hawakuwa na plani kabisa na Kagoma kwa sababu tayari alikuwa na Mkude, Sure Boy na Aucho yuko pale. Kwa hiyo baada ya kuonekana ni mchezaji mzuri na anakuja pale kwa maelekezo na huenda atapatikana kwa urahisi, Yanga akatuma barua rasmi kwenye klabu ya Fountain Gate. Kumbuka hapo tayari wana mchezaji Kibabage ambaye alikuwa anacheza Yanga kwa mkopo. Kwa hiyo walivyozungumza la Kibabage kulimaliza, ilielezwa wakakubaliana milioni 30 ya kumalizana na Kibabage. Na hapo hapo wakakubaliana na
Yaani thamani ya Kibabage ni milioni 30.
Ehe, inaelezwa hivyo pamoja na Yusuf Kagoma milioni 30. Lakini muda huo ni klabu na klabu. Kagoma na Yanga pembeni wakakubaliana maslahi binafsi, ndio akasinya sasa mkataba kabisa bana, pa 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 pa, Kagoma wewe ni wetu. Lakini ule mkataba ulikuwa na matakwa. Moja ni kulipa yale makubaliano mwezi wa 4 na baadaye mwezi wa 6 mwaka huu, hiyo ikiwa ni mwanzoni kabisa mwezi wa 3. Sasa kilichotokea ni kwamba baada ya siku zilivyokuwa nazidi kwenda, Kagoma hakuwa amepewa yale malipo yake, sijui umeelewa. Na Yanga waliingiza milioni 30 kwenye klabu ya Fountain Gate. Kitu ambacho kinaelezwa haikuwa ina ufafanuzi ni ya kitu gani. Sawa? Kwa Fountain walivyoichukua waliamini ni ya Kibabage. Kwa hiyo akamalizana na Yanga kuhusiana na Kibabage, Kibabage akapewa baraka zote za kwenda. Kwa hiyo Kagoma ilipita mwezi wa 4 bila malipo, ikapita mwezi wa 6 bila malipo. Kwa hiyo Kagoma na Fountain Gate wakaona waiandikie Yanga barua kuwakumbusha, jamani, mmejikomiti na mchezaji lakini hamna malipo mmeyafanya vipi? Inaelezwa Yanga walikuwa kimya. Sasa hapo Simba ndo akaja kubisha hodi kwenye klabu ya Fountain, bana namtaka Kagoma.
Okay.
Fountain baada ya kuona Kagoma situation yake na Yanga haijatimizwa kimkataba, wakaruhusu Simba kuongea na Yusuf. Kwa hiyo Simba wakalipa fedha zinazoelezwa milioni 70. Wakamalizana na mchezaji pembeni, wakamalizana na klabu. Kwa hiyo wakaenda kwenye mfumo, wakamuomba, waka request Fountain Gate wamuhamishe. Fountain Gate wakatoa baraka zote na lilizileta, wakamhamisha kwenye mfumo, anasoma Simba. Simba wamepewa leseni na TFF baada ya kuona mikataba, baada ya kuona kibali kutoka Fountain Gate, wakapata blessing. Sasa utata umekuja Yanga baada ya kusikia Simba wamemtangaza wakaingiza 30 nyingine. Wanadai ile ya mwanzo sasa ndio ilikuwa ya Kagoma. Kwa wao walishalipa, ni mchezaji wao. Umeona utata?
Yanga
Kwa hiyo bei zilikuwa zinafanana, ndio utata ukaanza hapo.
huku na ujanja ujanja fulani hivi.
Kwa hiyo utata ukaja hapo kwamba Yanga wanasema sisi ile 30 ya mwanzo ndio ya Kagoma. Wakati
Isa Mbuzi ambaye ni afisa habari wa Fountain Gate, tuungane naye atuambie kile ambacho kinaendelea hivi sasa na pengine Fountain Gate wanafahamu nini kuhusiana na saga hii inayoendelea hivi sasa.
Nadhani taarifa iliwekwa wazi. Kagoma alitambulishwa na klabu ya Simba. Kwa hiyo taarifa ambazo mimi niko nazo kama ofisa habari kutoka kwa management ni kwamba mchezaji huyo alitoka kwetu na kwenda upande wa Simba.
ndio.
Na ndio maana unaweza ukaona pengine kwenye hizo situation zote zinazotokea hakuna pahala ambapo sisi kama klabu tunahusishwa kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo nadhani linabaki ni swala la mchezaji na timu, ama mchezaji au management ya mchezaji pamoja na timu ambayo ime claim hiyo situation ambayo inaendelea.
Okay, lakini kuna taarifa kwamba Yanga walizungumza na Fountain Gate kwanza kabla ya Simba na walifikia makubaliano na klabu ya Fountain Gate. Hili lina ukweli na likoje?
Sasa kwenye mazungumzo ofa zilikuja za timu nyingi ambazo zilikuwa zinamtaka Yusuf Kagoma. Kwa hiyo inawezekana miongoni mwa hizo timu walikuwepo pia na Yanga ambao walikuwa wanahitaji huduma yake.
Kama dili haikuwezekana, kwa maana hiyo move ya kutoka kwetu kwenda kwa upande wa Yanga, kwa maana yake kuna management na management, kwa management ya Fountain Gate na management ya Yanga, pengine kuna pahala walishindwa kukutana na ndio maana dili hiyo haikuweza kufanyika, na pengine ikawa imewezekana ile dili ya yeye kwenda Simba. Kwa hiyo nasisitiza ama nabaki pale pale kwamba Fountain Gate na kinachoendelea sasa hivi nadhani haihusiki kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu sisi tulishamalizana na mchezaji na alipewa baraka zote kwenda na upande wa Simba. Kwa hiyo haya mengine ambayo yanaendelea nadhani ni mambo ambayo pengine management ya mchezaji mwenyewe inaweza ikazungumza zaidi. Mimi kama ofisa habari siwezi kueleza zaidi ya hiki ambacho nakieleza kwa sasa. Sababu taarifa ambazo nilipewa ni ujuze umma ni kwamba mchezaji ametoka kwetu amekwenda upande wa Simba.
Isa Mbuzi, afisa habari wa Fountain Gate FC, huyo amemtazama kila ambacho amekizungumza. Ticha Tiga na Lukinja, ni kama kuna janja janja fulani hivi inataka kutengenezwa kwenye hii saga na sijui lengo ni nini.
Yeah, kuna vitu vinaumiza ukisikiliza hii scenario from the background mpaka hapa. Asili yake ni nini? Unaweza kwenda kuumia sana. Ni jinsi gani dili ya football inafungwa? Yaani unahitimisha dili ya football. Hapa kuna udhaifu mkubwa sana. Otherwise kwa mjumbe aliyotoka upande labda wa Yanga kwenda ku approach mchezaji kamsainisha labda tunasema pre-contract ina ukomo gani katika tarehe, vinatajwa vitu vya kuingizwa fedha kwenye akaunti, vitu ambavyo sitaki kukubaliana kwa sababu mimi nimewahi kulipwa na nimewahi kupay kwa kutumia bank. Lazima uainishe hii fedha ni ya nani na inaelekea kwenye direction ya gani.
Kuna sehemu ya maelezo pale.
Yes, alafu nowadays wamesynchronize namba za simu. Ukiingiza fedha katika akaunti yoyote itaingia kwenye mfumo wa namba ya simu kama ni ya kitaasisi au ya mtu binafsi, kwamba kuna fedha imeingia amount hii. In case huitambui, wasiliana kwa namba hizi au ripoti kwa bank manager. Atakusaidia kuziondoa na nini. Si unajua?
Yeah.
Yes. Morrison katika sakata lake la Yanga, kama una kumbukumbu nzuri, baada ya kudampu mzigo alichofanya ni kwenda ku return on the spot na ku block kwamba bwana nisiingiziwe fedha katika njia nyingine yoyote. Ni vitu ambavyo vipo. Sasa unaambiwa kwamba kulikuwa kuna malipo ya kwanza ya milioni 30 kwa sababu uliuza bidhaa mbili lakini haikuainishwa siku umeuza laptop ilikuwa ni lini na siku umeuza desktop computer ni lini. Si ndivyo? Kwa hiyo hela unaziona kwenye account unajua labda ndio nilipouza laptop yangu.
Inaelezwa imeandikwa transfer fee.
Yeah, vitu vinaumiza sana. Lakini la pili, linaumiza sana. Huyu mchezaji yupo kwenye ni top talent kwa Watanzania, yupo kwenye climax yake ya kiuchezaji, ndio maana anahitajika Simba, anahitajika Yanga. Thamani inayotajwa hapa kwa local based player ni ndogo sana, to be honest.
Ni ndogo sana.
Inapotajwa milioni 30 bado tutaendelea kuwapigia makofi wachezaji wa kigeni wanaozungumzwa kwenye milioni 200, 300 wanaondoka zao. Mimi huyu anacheza Geita namuona, nawaonesha watu, bwana huyu ni top talent ya Watanzania. Muda utasema yeye akina Kadikilo wale, kuna mtu mwenzao mmoja anaitwa Hofen Chikola.
Chikola.
Yeah.
Yes, yani ile Geita moja unaona huyu anatembea midfielder halisi na Kevin Nation yule bwa mdogo kabisa.
Alikuwa na Kevin Nation pale kwenye midfield.
Sasa kafika kwenye kuhitajika Simba na Yanga, alafu bado tunaambiwa thamani ya fedha zinatajwa ni milioni 30 30 kwa uhamisho wake labda wa miaka miwili au mitatu au mmoja, bado thamani inakuwa sio sahihi. Ina maana wachezaji wa Kitanzania nawaona kwenye kukandamizwa. Lakini overall nikijibu swali lako, naona sasa udhaifu wa management ya player, uweledi wa player kwenye swala la transfer. Umenielewa? Uweledi wake ukoje? Sasa umefika kwenye tunasema goli la mkono. Si ndivyo? Kwenye kufunga goli la mkono, funga goli kweli, kesho kesho kutwa zikitokea lawama za huku na kule, wewe personal umenufaika vilivyo.
La mkono. Kwa nini Yanga wanaendelea kuhoji kuhusiana na Kagoma licha ya kwamba ameshatambulishwa kwa wekundu wa Msimbazi Simba? Shida yao ni nini Young Africans?
Ndio ile nilosema awali, wanaamini malipo waliofanya ya kwanza wao wanasema ni ya Yusuf. Kwa hiyo walilipa transfer fee ambayo ilitosha kuifanya Yanga na Fountain Gate kuwa kwenye biashara moja.
Lakini Fountain wameirudisha hiyo pesa ama haijarudishwa
Ile imekuwa wao wameitem ya Kibabage kwa sababu walianza kumpeleka Yanga Kibabage kwa mkopo kabla ya issue ya Kagoma.
kwa mkopo?
Issue ya Kagoma ilikuja baadaye.
Na ishu ya Andabwile kaingiaje?
Sasa taarifa zinaeleza kwamba baada ya iko kimya na Yanga kuhoji maswali kama haya, wakaelezwa kwamba issue ya Yusuf imekufa, ndo kumchukua Aziz Andabwile ambaye pia naye alikuwa anacheza na Yusuf kwenye klabu ya Singida, Fountain Gate, ndio Andabwile kwenda Yanga kwa sababu wanaonekana walikuwa na uhitaji wa kiungo.
Wa kiungo
Sasa kule imeonekana na ofa kucheza beki, wamemchukua. Kwa hiyo wamemtoa kwenye hiyo hiyo klabu moja. Kwa hiyo kule imewezekana kwenda bila mazongozongo yoyote.
kwa thamani ile ile
Na timu imewakubalia Yanga, imemtoa kwenye system, kila kitu kawa sawa. Shida ilipokuja tu Simba kuhusika kwenye issue ya Kagoma. Sasa hapo ndo unaweza kuona issue za utani wa jadi unaendelea ligi ya nje, kwamba Simba tu walipoingia na tayari Yanga waliona wana kitu, basi hapo wamekuja mezani. Kwa hiyo kwenye kamati ya sheria na hadhi za wachezaji, taarifa nilizonazo za Kachero ni kwamba kule inaonekana kama Simba hana kesi. Na Fountain Gate wao wanakana kufanya biashara na Yanga kwa sababu hawakupokea malipo wanadai, na Yanga hawakutekeleza mkataba wake.
Na Yanga.
Tumemsikia Mbuzi anasema wao waliomuuza wamemuuza kwenda Simba. Kwa hiyo Yanga yeye hoja yake inakuja, sio kama tujafanya, tumefanya ile 30 ya mwanzo na wao na mchezaji wamekubaliana. Kwa hiyo ndio maana kukaa kuna lugha kwamba Kagoma na Yanga wamalizane. Issue ya kumalizana nadhani ni kurudi kwenye ule mkataba na kuongea kwamba bwana, hamkutimiza matakwa yangu, mkataba ukawa umekatika. Kwa hiyo ndio maana mimi nimeenda klabu ya Simba. Kitu ambacho naona mimi kwangu sioni kama kuna kesi kubwa.
Huoni kama kuna kesi, lakini ukizingatia yote haya upande wa Young Africans Ticha Tigana, ni kama kuna namna wanaitengeneza iwe story kubwa, licha ya kwamba wao hawahusiki, mchezaji ni wa Simba tayari. Najiuliza timu hizi kubwa, si Yanga peke yake, hata Simba pia, maana imepita migogoro ya Wesu Wesu na kina nani hapa, wanakosa viongozi waadilifu au wanajivisha wale viongozi wanajivisha upapa kwamba hakuna kitakachoshindikana kutoka kwenye vilabu vidogo,
Ya, uko sahihi sana, swali zuri sana. Na hata leo kwenye platform yetu nyingine kuna eneo nitaka kukumbusha kwamba haya yanayofanyika ni kwa sababu yanahusu mapapa wakubwa, giant teams za ndani. Ndio maana unapewa room ya kwenda kukubaliana nje, then mrudi na hitimisho kwamba kama ni mwanamama anachagua mumewe atakuwa yupi kama imetokea kugombea kwa kiwango hicho. Wengine kuna overtorture, wengine yani hii migogoro inayotajwa kwenye inayotajwa sana kwenye usajili na kwenye vyombo vya habari kwa sasa, kwa sababu inahusisha vilabu vikubwa vya Tanzania.
Usajili
Lakini mimi na hakika chini vile vilabu vyetu visivyokuwa na mvuto mkubwa na vyenyewe vina migogoro hivi, si ndivyo? Lakini kwenye kubageni kwao hawapewi room ambao wanapewa au majiant.
Simba na Yanga. Kwa hiyo sheria inachukuliwa mapema tu.
Yani ndo yes, na majiant wanavyokwenda kumapproach mchezaji wanaweza kuwa wanajua ABC, wakasema sisi tutatumia nguvu yetu kwa kuhamishia huku na utacheza upande huu, sisi tuna ukubwa huo, tuachie sisi.
Wewe tuachie sisi.
Hiyo ipo kwa kuiona, kwa kuishuhudia, kwa kuiishi.
Lakini pia Maziku swali lake mimi nikitazama ni kana kwamba Yanga wanataka kukwepa aibu ya kuonekana wameporwa mchezaji na Simba, au mchezaji ambao wao walimtaka Simba amekuja amemchukua.
lakini kiuhalisia wameporwa.
Kiuhalisia neno ambalo ni kwamba Simba waliwazidi ujanja.